Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini utajiri huu na kiwango kikubwa cha madini tulionayo, ukikiangalia ukaangalia na maisha ya Watanzania havifanani. Madini haya yameanza kuchimbwa miaka mingi toka tumepata uhuru na kabla ya uhuru. Lakini tujiulize, kuna kitu gani tunachopata cha maana kwenye sekta ya madini? Changamoto ilikuwa kubwa, usimamizi wa sekta ya madini. Alhamdulillah, Mungu ametuletea rais ambaye ana uthubutu wa kufanya mambo. Kielelezo kimojawapo cha rais wetu cha uwezo wa kuthubutu kufanya mambo yaliyoshindikana ni ujenzi wa ukuta huu. Ukuta huu umetajwa toka kwenye kanuni ya Mererani Control Area ya mwaka 2002 kwamba ujengwe ukuta. Kamati nyingi zimewahi kuundwa na katika mapendekezo ya kamati toka mwaka 2002, mwaka 2004 iliundwa kamati nyingine, mwaka 2006 iliundwa kamati nyingine, mwaka 2008 ikaundwa kamati ya General Mboma ikapitia mambo yote kwenye madini na mapendekezo yake yaliyokuwemo ni ujenzi wa ukuta wa Mererani. Haikujengwa.
Hii ni section wataalamu wanafahamu. Hii ni proposed namna ya kuijenga jengo lenyewe. Hili ni looking plan. Hizi ni detail. Hii hapa ni program of work. Mobilization. Tulikabidhiwa site tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2018. Tulichelewa kidogo kwanza kutokana na changamoto ya site. Kuliko kule ambapo kulikuwa umependekezwa awali ilishindikana kwa sababu kulikuwa na mashimo ya kwenda chini ambao na wale wachimbaji nafikiri walifanya shughuli hiyo. Basi tulikubaliana tujenge eneo hili. Eneo lenyewe vile vile na changamoto kama unavyoona tuko bondeni, lakini nafikiri landscaping itafanyika, itazuia maji yasiingie ndani. Jengo letu kama linavyoonekana hapa, kwa mbele ndio itaonekana hivi, kwa nyuma itaonekana hivi, upande wa kushoto na kulia itaonekana kama ilivyoonekana. Mheshimiwa, sina mengi ya
Rais wetu kwa uamuzi madhubuti wa kuhakikisha vikwazo katika sekta hii vinaondoka. Wizara iliandaa mkutano na wachimbaji, tukakaa pale Dar es Salaam. Tuliona dhamira ya dhati ya rais wetu na heshima aliyowapa wachimbaji. Alikaa kwa zaidi ya masaa 5 akiwasikiliza. Lakini kama haitoshi, aliahidi ndani ya kipindi kifupi atapeleka mswada kwa hati ya dharura bungeni ili zile kero ziweze kuondoka.
Wauzaji au wachimbaji wa madini na wanunuzi ambao ni brokers au dealer, ambapo huduma zote wanazozihitaji kukamilisha biashara yao zitapatikana hapa. Kwa hiyo mnunuzi akiingia getini atakwenda kukaa kwenye lile jengo ambalo limezinduliwa leo. Mchimbaji akipata madini yake mgodini atakuja hapa kwenye one.
Una uwezo wa kuuhimili mkoa huu. Ni mkoa wenye Tanzanite ambayo haiko popote duniani. Kwa hiyo unapokuwa mkuu wa mkoa wa Manyara unakuwa ni mkuu wa mkoa mwenye Tanzanite ambayo haiko popote duniani. Maanake na wewe lazima uwe na uwezo wa kuihimili ile Tanzanite vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ulichokuwa unakisikia huko nyuma ni mbinu za kuidhibiti hii Tanzanite, na ndio maana unaona tumefika leo tunaelewana na tunaongea lugha moja ya kudhibiti Tanzanite. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, sisi kazi yetu ni kusimamia yale mnayokuwa mmeshayapika huko juu. Mkiyaleta huku, sisi kazi yetu ni kuyasimamia na kuhakikisha kwamba yote mlioyaandika kwenye madokezo, kwenye mawaraka, kwenye mabarua, sisi kazi yetu ni kusimamia lisipotoshwe hata moja ambalo limeandikwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.